Baada ya kusema hayo, kama kuna swali lolote waandishi wa habari, taruhusu maswali matatu. Swali la kwanza, la pili, la tatu. Mko wawili tu? Tuanze. Ulitangulia, karibu. Jitambulishe na tuambie.
Asante. Mimi naitwa Alhaji Zuberi, natokea Ayoma Media. Umethibitisha kuomba radhi kwa Hassan Mwakinyo kwenye kamisheni ya ngumi, jambo lilopelekea ninyi pia kuweza kuridhia radhi yake ambayo ameiomba. Lakini kitendo cha kutokupanda kwake ulingoni hakijaathiri tu TPBRC, imeathiri kuanzia kwa wawekezaji mpaka kwa mashabiki wa mchezo ule wa ngumi. Pengine hamjaona haja ya kumtaka Hassan Mwakinyo kutoka hadharani kuwaomba radhi wadau wa mchezo wa ngumi kwamba kile kilichotokea lilikuwa ni kosa aidha la makusudi au la bahati mbaya, ili walau wale wadau nao wapate kumsikia na kuridhia radhi yake kama ambavyo ninyi kama TPBRC mmeridhia.
Naam, asante sana Zuberi, ni swali zuri sana. Kama ambavyo nimezungumza kwamba aliomba msamaha, ile ilikuwa ni hatua ya kwanza na ya muhimu, na sisi kutoka hapa kama chombo ambacho kinasimamia ngumi za kulipwa Tanzania ni hatua ya pili ambayo tumekuja sasa kutoa taarifa. Maanake asingeweza kuitisha hata mkutano wa waandishi wa habari bila kupata kauli kutoka kwetu kama chombo kumruhusu sasa kafanye ngumi kwa maana ya matukio yake mengine ambayo yanahusiana na ngumi za kulipwa Tanzania. Sasa kwa hilo ambao umelisema, nadhani tunarudisha sasa kwa Mwakinyo, kwa sababu yeye ni bondia mkubwa ambaye amekuwa kioo cha watu wengi, cha vijana wengi kuona kutamani kufika kama alipofika Mwakinyo. Kwa hiyo sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tunaliacha kwake sasa, kwa hekima ile ile ambayo alifanya ya kuja kuomba radhi, na kwa hekima hiyo hiyo atarudi kwa njia tofauti au kwa njia ambayo yeye ataona inafaa. Kwa sababu kubwa ni kwamba Mwakinyo anajua ana mashabiki wengi na kuna mashabiki ambao aliwagawanya. Kuna wengine walimuelewa, wengine hawakumuelewa. Sawa, zile negative ambazo pengine mashabiki zake walikuwa wanazisema au wanamsifia, anaweza karudi akaziweka kwa pamoja kwamba sasa twende na safari hii. Sasa hilo tunamwachia Mwakinyo kama bondia mkubwa, najua atachukua hatua mwenyewe kwa namna ambayo atakuwa anaona inafaa, ataweza kupeleka kwa watu wake ambao angependa tu wakae kwenye chungu kimoja. Swali la pili,
Asante sana. Mimi naitwa Mwamuzi natoka EM24 TV. Ndugu yangu amezungumzia hapo kwamba mmemsamehe kwa maana ya kwamba bodi mmekaa mkaridhia. Lakini ikumbuke kwamba Mwakinyo alikuwa na alitakiwa kulipa baadhi ya gharama ambazo zilitumika. PAF wenyewe ilitoka wakataka wakadai, lakini pia Azam nao walipaswa kulipa. Pengine msamaha huu umeambatana na malipo hayo au imekuwa ni free, yani amesamehewa bila kulipa chochote? Swali la kwanza. La pili nataka nimalizie kwa sababu hamna swali lingine. Pengine kwa kufanya hivyo sasa, kwa kumsamehe, umesema kwamba hii itakuwa ni onyo na pengine itakuwa ni kielelezo kwa mabondia wengine. Labda mtu akija kufanya, huoni kama msamaha huo umetoa mwanya kwa mabondia wengine kusema kwamba tunaweza tukafanya hiki na bado tukarudi kuomba msamaha na tukasamehewa? Au kuna vigezo gani vya kusema kwamba bondia akifanya kosa kuna 1 2 3 ambao atapaswa kufanya ili aweze kusamehewa kama ambavyo mmefanya kwa Mwakinyo?
kama nianze na swali lako la pili, nadhani ndo zito sana. Kutoa mwanya kwa mabondia, mtakuwa mnafahamu au mtakuwa mnakumbuka nilichokizungumza hapa kwamba hiki ambacho kimefanyika kwa Mwakinyo hatutarajii kitokee tena kwa mabondia wengine ambao watategemea wafanye kosa kwamba wataomba msamaha. Tumetoa msamaha kwa Mwakinyo kwa sababu ye ni bondia mkubwa pia, amejitambua, amewahi mapema na ameomba maridhiano kutokana na tukio ambalo lilitokea. Kwa hiyo kile ambacho Mwakinyo alikifanya ndicho ambacho kimemsaidia hasa kufikia hapa alipo. Lakini pia Baraza la Michezo la Taifa BMT nao wameshiriki kuhakikisha kwamba maridhiano yanakamilika, lakini bila kusahau PAF Promotion ambao walikuwa wanahusika pamoja na Mwakinyo kwenye sakata moja, nao walikuwa kwenye kikao ambacho kiliridhia sasa kwamba Mwakinyo asamehewe. Hayo mambo mengine ya PAF kuhusiana na kulipa kama ambavyo uliza swali lingine, si nani ni wadau gani, Hayo ni mambo mengine. Sisi tunazungumzia kuhusiana na TPBRC, yale maamuzi ambayo tumezungumzia kwamba tumemfutia adhabu ya mwaka mmoja pamoja na kulipa milioni 1 ambayo tulitoa tarehe 5 Oktoba mwaka 2023. Kwa hiyo hiyo ndo adhabu ambayo sisi kama TPBRC tumeweza kuiondoa. Kwa hiyo kama kuna mambo mengine, nao wana nafasi zao. Zile ni kampuni ambazo pia nao zinasimama kwa upande wao, wana utawala wao na miongozo yao, lakini kwa TPBRC ni hiki ambacho tumekizungumza kwa kumwachia Mwakinyo sasa aendelee na majukumu yake ya masumbwi, kwa sababu lengo kubwa ni kufanya masumbwi ya shine, na tuna programu nyingi sana za kuweza kufanya na wana masumbwi, akiwepo mtu kama Mwakinyo na masumbwi wengine. Kwa hiyo Mwakinyo tunataka iwe mfano kwa mabondia wengine kwamba tuko serious kama ambavyo nimesema, lakini pia kwamba kila ambacho kimefanyika kwa Mwakinyo mtu mwingine akikirudia akikifanya, inawezekana kisiwe na maridhiano, kwa sababu isije kawa ni mtego kwamba mbona Mwakinyo alifanya kitu fulani na mimi nenda nikafanya. Hapana. TPBRC kwa sasa hivi tuko serious. Tunajua kuna uongozi mbalimbali zimepita za TPBRC, si ndio? Zimefanya mambo yao makubwa sana, lakini kwa hatua hii ambayo tumefika chini ya uongozi wa Rais cha Urembo Palasa, tumeamua kwa dhati kabisa kuona ngumi zinasonga mbele, na kusonga mbele huko hatuwezi kuwaacha mabondia kuwa na nidhamu. Lazima mabondia, wadau wote wa masumbwi ambao wanahusika na masumbwi lazima wawe na nidhamu. Kwa hiyo kumfungia mtu isichukuliwe kama ni kumkomoa. Kumfungia mtu kuna kanuni ambazo zipo, ambazo sisi tunazifuata kanuni na taratibu na sheria na katiba ambazo zinaruhusu sasa nini kifanyike mara ya mtu fulani kufanya. Kwa hiyo kikubwa ambacho ningependa niwaambie wanahabari, mtusaidie kuambia. Kuna wakati ambapo wanahabari mnapata nafasi ya kuzungumza na mabondia kwa aina tofauti, muambie kabisa kwamba kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania sasa hivi iko serious, na userious wetu ni kwa sababu ya kuwasaidia hawa mabondia. Kuwasaidia kwa vipi? Tunajua mabondia ngumi ni kitu ambacho tunasema ni cha mtu, si ndio? Anapanda ulingoni, anatakiwa anufaike kupitia na kile kitu anachokifanya. Kwa kuna programu nyingi ambazo tutakuja kuzifanya, lakini hatuwezi kufanya hizo programu bila kuwa na nidhamu kwanza ya mabondia wenyewe. Kwa hiyo swali lako naamini nitakuwa nimelijibu vizuri. Ni waombe tu wadau wa masumbwi, lakini niombe pia wadau mbalimbali ambao wanaweza akaja kudhamini kwenye ngumi. Kwa maana niwaambie kabisa, kama mlikuwa na hofu ya kwamba kwenye ngumi kuna mambo ambayo hayawezi kukaa sawa sawa, kuna kuweza kuwa na mambo kama haya, tutasimamia kuhakikisha mdau ambao unawekeza pesa yako, nguvu yako na muda wako kwenye ngumi tuyazingatie na upate mafanikio ambayo unatarajia kwenye ngumi, kama ambavyo Toshikago wameweza kuingia sasa kwenye ngumi. Utakuwa unafahamu kwamba Toshikago wamekuwa partner na TPBRC. Kwa hiyo upartner huu ambao wanaofanya, basi makampuni mengine yaendelee kuona kama kuna fursa na nafasi nzuri ambayo TPBRC kupitia ngumi. Matukio ya ngumi yako mengi, ukiachana na tukio lile la kupigana tu, lakini kuna matukio mengi ambayo tuko nayo ambao wadau wanaweza kawekeza pesa zao na wakapata mileage ambayo inastahili kabisa kwa kutangaza biashara zao, shughuli zao na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ujio wenu, na kama ambavyo nimesema, tunamtakia kila la heri kwa maana Hassan Mwakinyo, bondia wa kimataifa Tanzania, na nidhamu zaidi tunategemea pia ikawe fundisho kwa mabondia wengine ambao wanachipukia, hata wale wakongwe. Asanteni.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.